Ambayo wametoka hapa wakiwa wana furaha isiyokuwa kifani. Huu ni mchezo ambao siku zote umekuwa hauzoeleki.
Katika historia kwa mara ya pili waamuzi kutoka nje ya nchi na makocha wote wanakumbatiana kuonyesha ile fair play kwamba ushindani ndani ya pitch, lakini nje kama taaluma tunaheshimiana, wanapeana mikono na kutakiana heri. Ni dakika 90 tu ndio zitawafanya kuwa maadui, lakini wanabaki kuwa wanadamu wa kawaida ambao wanaongozwa ndani ya nchi ya Tanzania inayosifika kwa amani na upendo. Mfumo ni 4-2-3-1 kama ilivyo kawaida. Kikosi cha Young Africans kutokea mchezo uliopita, Djigui Diarra anarejea golini. Mchezo uliopita alikuwepo ni Abdul Twalib Msheli, lakini Prince Mpumelelo Dube aliumia kule Mbeya, amerejea kuongoza safu ya ushambuliaji. Israel Patrick Mwenda ndo anauma ubavu wa kulia, ule utani wa kusema huwezi kuwa bingwa bila kumkaba Elie Mpanzu, yeye ndo anaenda kuufanya. Maklaudha wote wawili Dickson Job pamoja na Mohamed Hussein, wote hawa ni Tanzania born. Unawaona wote vimo vinafanana, mmoja ni mlinzi wa kushoto na mmoja ni mlinzi wa kati.
Wote wawili wamecheza timu ambazo zina mahusiano makubwa na Sukari, mmoja akiwahi kupita Kagera Sugar na mwingine akipita Mtibwa Sugar, lakini leo wako upande wa kutetea timu zao, mmoja akitetea upande wa nyekundu na nyeupe na mwingine akitetea upande wa kijani na njano. Amin Mohamed Amin yeye ndio ambaye amekabidhiwa jukumu la kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka akisaidiwa na Mahmud Ahmed Ad.